Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha motor na riel ya Dyson V15, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kina. Hakikisha kuwa una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, riel mpya na motor mpya. Kwa kuanzia, zima na kutoa betri ya Dyson V15 ili kuepuka ajali yoyote. Hatua ya kwanza ni kufungua kifuniko cha nyuma cha vacuum. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko, kisha kwa uangalifu futa kifuniko hicho. Hii itakupa ufikiaji wa ndani wa motor na riel. Baada ya kufungua kifuniko, fanya uchunguzi wa motor. Angalia ikiwa kuna alama za uharibifu wowote, kama vile uharibifu wa nyaya au sehemu zilizovunjika. Ikiwa unakuta matatizo, ni wakati wa kubadilisha motor. Kabla ya kuondoa motor iliyoharibika, hakikisha unakumbuka jinsi ilivyowekwa. Unaweza kuchora ramani au kuchukua picha kwa ajili ya marejeleo. Kuondoa motor ni rahisi, inahitaji kuondoa screws zinazoshikilia motor mahali pake. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu ondoa motor na uweke kando. Sasa chukua motor mpya na uifanye katika nafasi ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na kuweza kuunga mkono screws. Kisha funga screws ambazo uliondoa awali ili kuhakikisha motor inashikiliwa imara. Hatua inayofuata ni kubadilisha riel. Riel inaweza kuwa rahisi kuondoa na inahitaji tu kuvutwa kidogo ili kuondolewa. Hakikisha unatumia riel mpya ambayo ni sahihi kwa Dyson V15 yako. Baada ya kuweka riel mpya, hakikisha inakaa vizuri na haipati vikwazo yoyote. Baada ya kumaliza mchakato wa kubadilisha motor na riel, weka kifuniko cha nyuma cha vacuum. Funga screws vizuri ili kuhakikisha hakuna sehemu inayoweza kuanguka. Sasa chaji betri yako na jaribu kufanya kazi ya Dyson V15. Angalia kama kuna kelele zisizotarajiwa au matatizo mengine. Ikiwa kila kitu kiko sawa, umekamilisha mchakato wa kubadilisha motor na riel kwa mafanikio. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.